Kwa majina anaitwa Hassan Jabir Hamdu umaarufu Dijong, ndio mkuu wa msafara wa Suluhu Academy, lakini pia ni miongoni mwa founder katika hii academy. Tumekwenda katika mashindano ya East Africa Chipukizi Cup kule Arusha na tuliondoka hapa na timu tatu, yani category tatu. Tumeondoka na under 20, under 17 na under 15. Kwa kweli mafanikio yamekuwa makubwa kwa sababu ndiyo kwanza mara yetu ya kwanza kushiriki katika mashindano hayo, lakini tumeweza kupata kombe la under 15 kama ni mabingwa ni mshindi wa mwanzo kabisa, lakini pia tumepata kombe la under 20 ambalo tumepata mshindi wa pili. Tumecheza dhidi ya wapinzani wetu JKU ambao sote tunatoka pamoja Zanzibar. Kwa hiyo kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri na imepelekea basi kupata mshindi wa pili. Lakini pia under 17 nao hawakutuangusha, nao pia wamepata mshindi wa nne katika mashindano hayo. Kwa kweli kwa mara yetu ya kwanza ni faraja kama Suluhu Academy na viongozi wote kwa ujumla kwa mafanikio haya machache ambayo tuliyoyapata. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, lakini sambamba na hayo tumeweza kufanikiwa wachezaji wetu kuchaguliwa katika vipaji bora kule Arusha katika kwenda kuiwakilisha Academy nchi za nje, ambapo wao watatoa tarehe maalum ya kuweza kuondoka wachezaji hao. Kwa kweli ni faraja kubwa na ndiyo lengo halisi la academy hii, kuweza kukuza vipaji basi na kuweza watoto hao kujiendeleza zaidi, lakini pia kwa nchi kwa ujumla kuweza kupata wachezaji ambao bora kabisa. Na natoa wito kwa vilabu ambavyo vilokuweko hapa nchini Tanzania basi kuweza kufuatilia mwenendo wa wachezaji hawa waliokuweko hapa katika Suluhu Academy, kwa sababu viwango ambavyo waliokwenda kuonyesha kule Arusha ni vikubwa mno.
Kwa majina naitwa Mundhir Omar Hassan, ni kapteni wa Academy ya Suluhu. Tunashukuru Mungu kwa safari yetu tulioenda mpaka tumerudi mpaka tumefikia hapa kwa kuchukua mataji haya mawili. Mwenyezi Mungu katuongoza katika safari hii. Pia tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono hili jambo. Na pia tulikuwa tumefika vizuri safari yetu, japokuwa ilikuwa ina misukosuko, hatujaweza kwa, unajua hali yetu ya hewa tofauti na ya kule tupenda kule. Tumezipatia changamoto, tumeishi vizuri, nashukuru Mungu mpaka leo mnatuona hapa. Ushindani mkubwa ulikuwa, lakini tumeweza kushindana nao kwa sababu ni mara yetu ya kwanza, na Mungu katujalia tumeenda tuko vizuri. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya kocha wetu, kocha Sape, tumefuata maelekezo yote aliyotupa na Mungu kajalia tumefuata tekniki zake zote na kajalia Mungu tumefanikiwa kuchukua mataji haya.
Naitwa Msim Suluhu Hassan, nilikuwa ni kama mlezi wa msafara, lakini baadaye nikabadilika nikawa kama team manager. Sana mimi nilikuwa nikisimamia nidhamu. Nilikuwa naweka sawa suala la nidhamu, huyu akienda upande na mweka sawa, huyu akifanya hivi naweka sawa, lakini ndio unajua uko kwenye wengi tena kuna mengi. Wengine kuweka sawa hivi hawakubali, wanataka wenyewe wajiendeshe wenyewe, wengine ndo kama waliokuja kama washangiliaji wanakuwa wao hawajui mambo ya michezo, kwa hiyo wao wanataka waachiwe wanavyofanya wanavyotaka wao. Tukaenda nao hivyo hivyo mpaka tumelimaliza. Uwezo wa vijana wetu mzuri mzuri, mpaka kuna wazungu walikuja kwenye hiyo academy kule kwenye hayo mashindano, waliwakubali, wakataka kuichukua timu nzima, waliwakubali sana. Vijana wengi wamechaguliwa katika timu ya taifa ya Tanzania, tumepeleka majina yao. Kwa hiyo vijana wako vizuri. Wewe ukimuona mzungu kakusifia, ujue uko vizuri kweli.
Majina naitwa Yusuf Ramadhan Hamis, kocha Sape, kocha mkuu wa Suluhu Academy. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mafanikio haya. Pili, vile vile ile target yetu ile tumefikia hapo. Tuliwatayarisha katika mambo manne kwenye fiziki ambayo imekusanya mambo mawili, fiziki ya body na fiziki ya mentally, technically, tactically na discipline. Nafikiri hizi ndio zilikuwa ndio chachu ya mafanikio yetu.
Unajua nimekwenda kwa uzoefu. Nishakwenda mashindano mengi ya academy. Kwa hiyo niliwatayarisha vilivyo vizuri na ndio maana tumeweza kuwa sisi tuko wa juu zaidi katika mambo ya technical, tactical na physical. Mimi nasema msogee karibu, msogee karibu, kuna talent mpya hapo zimejificha. Kwa hiyo sisi kule tumeenda kusoma. Academy yetu changa tumeenda kusoma. Kwa hiyo vile vile tumejua tufanye nini mara ya pili inayokuja. Kwa hiyo waje kutolea macho hapa na waje kwa kusaidia hii academy ili tuweze kufikia lengo.